Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati, tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia tuiamini sekta binafsi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali kuweka bei elekezi bidhaa inazonunua, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. NBS yatoa takwimu Royal Tour inavyoongeza watalii, habari katika ukurasa wa 17. Mwanamke adaiwa kuua mwenzake akidhani mwizi, habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Jaji mkuu atoa mbinu migogoro ya ardhi, habari inaendelea katika ukurasa wa 16. CCM yasifu uzalendo wa Dr. Omar Maalim Seif, habari katika ukurasa wa 3. Watafiti watakiwa kuweka nguvu afya ya akili, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Rita yasajili wosia 700 yatoa wito, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ijumaa ya leo ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awavaa vigogo kweupe, achukizwa na urasimu kukwamisha watu wanaokuja kuwekeza nchini, ataka sekta binafsi ishirikishwe zaidi, wenyewe wafunguka kinachokwamisha. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika siri aliyevunja nyumba watoto wasirithi, habari katika ukurasa wa 21. Hatari mpya inayotunza wagonjwa wa aina hizi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Slaa, safari ya demokrasia ni ndefu, habari katika ukurasa wa 6. Mambo matano usiyojua uchaguzi Kenya, habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mwigulu asisitiza kubana wapigaji, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni askofu awashukia viongozi wa dini ni wale waliogeuka mawakala wa wanasiasa, awaonya kwa kuchochea migogoro makanisani na kuomba msaada wa rais, awataka waombee nchi. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika NBS yaanika matunda filamu ya Royal Tour nchini, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Tufuate nyayo za Maalim Seif Shaka, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira kwenye ukurasa wake mbele limeandika spika, sekta ya kilimo nishati zifunganishwe, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Ijumaa ya leo ni hoja 10 za Chadema kushuka bei ya mafuta, ruzuku 500 lita ya mafuta, serikali kubana matumizi, kuhami uhimilivu wa shilingi, matumizi ya gesi kwenye magari. 5. Ruzuku waagizaji wa mafuta. 6. Kasi ya kuvutia wawekezaji. 7. Mikutano kidigitali. 8. Uwekezaji miundombinu gesi asilia. 9. Umeme kwa wingi viwandani. Na 10 ni uzalishaji wa bidhaa za ndani. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia amkumbuka Mkapa kushirikisha sekta binafsi, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika malori ya mizigo kuzuiwa kuingia Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Shaka Maalim Seif kielelezo uzalendo nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili kwenye habari za michezo na burudani limeandika yamalizana na Aziz Ki, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba safarini Misri na Mbet, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo, moto wa katiba mpya wa pamba, mwanasiasa mkongwe ataka tume ya Warioba ifufuliwe, awashangaa wanaotaka tume huru kabla ya katiba mpya. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Chadema ya vurugwa, yasema serikali imeshindwa kutatua changamoto za wananchi, yataka ishushe bei ya bidhaa kwa kuondoa tozo kwenye petroli. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili.
Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Shaka alilia nyayo za Seif, ataka zifuatwe akisema aliacha deni la alama, utulivu, azuru kaburi lake. Pia Dr. Omari yaliyoko Pemba. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika kumbukizi ya Mkapa, Samia akumbusha viongozi wajibu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni kumbukizi ya Mkapa. Rais Samia ataka maboresho ya afya, aagiza tathmini ya mkakati wa miaka 5, ahimiza ushirikishwaji zaidi wa sekta binafsi, wastaafu Mbeki Chissano wanena mazito. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi ahidi uongozi shupavu, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake mbele pia limeandika CCM ya muenzi Dr. Omar na Maalim Seif, habari katika ukurasa wa 3. Benki ya Dunia yaridhishwa na TASAF, habari katika ukurasa wa 10. Katibu mkuu kiongozi awafunda utendaji, habari katika ukurasa wa 3. Wanaume wahofia wake zao kubadilika kitabia baada ya kuwawezesha kiuchumi, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia ashtuka vikwazo ushiriki sekta binafsi, habari katika ukurasa wa pili. Asema Mkapa alikuwa shupavu jasiri. Dr. Mwinyi aipongeza BMF kukabili uviko 19, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika bilioni 1.2 za kusanywa harambee BMF, habari katika ukurasa wa pili. World Bank kufadhili miradi ya kiuchumi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. NMB yaja na mwarobaini upotevu wa mapato sekta ya utalii, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi ampongeza Jenerali Mkunda, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika zaidi ya bilioni 37 zatumika kiwanja cha ndege Songea, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mfumuko wa bei Marekani wafikia asilimia 9.1 mwezi Juni, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo. Kwa kweli na uwazi, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia apigia chapuo sekta binafsi. Katika kongamano la kumwenzi Mzee Mkapa, amewakumbusha utendaji wake kujali maslahi ya wananchi. Asema serikali ya awamu ya tatu ilifanikiwa kwa kuifungulia milango sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Gekul, msiwafiche watoto wenye ulemavu wakati wa sensa. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yajadiliana UNESCO kuhusu maeneo ya urithi wa dunia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tugeukie sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Azizi Ki atua kimafia na kumaliza utata wote, atambulishwa usiku mwingi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Zoran kwa mziki huu wameumia, rekodi za mbeba Okra Simba hiyo Misri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Msuva sasa avunje ukimya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Giniki Giai kuoga noti, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika Jesus yeye na nyavu tu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sport Pesa Simba Sports Club ndio hivyo tena. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi mpya ya machozi, tetesi zote za usajili ndani, wagosi hawataki aibu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.